Mkuu wa shule Ilala Islamic Secondary School amewataka wazazi, walezi pamoja na Waislamu kwa ujumla kuwapeleka watoto wao katika shule hiyo, kwani ni shule pekee yenye kuandaa kijana mwenye maadili mema. Akizungumza shuleni hapo jijini Dar es Salaam, mwalimu mkuu wa shule hiyo Muhammad Akida amesema kuwa shule hiyo yenye kufanya vyema katika mtihani yao ya taifa, kwani wameweza kufuta matokeo mabaya badala yake kupata ufaulu mkubwa zaidi.
Shule yetu imeweza ku maintain au kuwa vizuri katika ufaulu ndani ya miaka takriban 10 mfululizo. Nikichukulia mfano wa miaka mitatu ya mwisho 2020, 2019 na 2018, shule yetu haikuweza kutoa mwanafunzi yoyote aliyopata daraja la 0, yani division 0, aliyopata daraja la 4 division 4, wala daraja la 3 division 3. Wanafunzi wote walifanikiwa kupata daraja la kwanza na la pili. Maanake mafanikio katika malengo tuliyoweka yaliweza kufanikiwa kwa 100%. Chukulia mfano matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha 4 2020, kulikuwa na division 1 36 na division 2 6. Hakukuwa na division 3, hakukuwa na division 4 wala division 0. Imeifanya shule yetu kuwa ya 9 kimkoa na pia kuwa shule ya 80 kitaifa ndani ya shule zaidi ya 5,000. Na pia kwa kidato cha 6 ambao wamemaliza 2020, shule yetu pia ilikuwa na mafanikio mazuri kitaaluma, kwani ilikuwa na division 1 11 na division 2 23. Hakuweza kuwa na division 3, kuwa na division 4 wala division 0. Na pia kwa matokeo hayo wameweza kuifanya shule yetu kuwa ya 10 kimkoa na pia kuwa shule ya 45 kitaifa. Kwa mafanikio hayo, shule yetu imefanikiwa kupata tuzo nyingi sana zinazotoka katika taasisi tofauti tofauti na pia tuzo nyingi sana kutoka Wizara ya Elimu. Tuna tuzo mwaka 2016 shule ambayo ina mafanikio makubwa katika shule za binafsi ilipata takriban tuzo 4. Na katika tuzo za mashindano ya kawaida tumeshapata tuzo ya Ramadhan Quiz Competition takriban mara 3, tukiwa wa kwanza, tulikuwa wa pili na pia tulikuwa wa tatu ndani ya miaka 7 mfululizo. Na pia tulishapata quiz ya Da Oratory Competition ambayo ilikusanyisha wanafunzi wa shule zote za sekondari kwa ajili ya competition, oral competition, mashindano ya maongezi ya kawaida ya lugha ya Kiingereza.
Kwani tuna malengo mahususi yanayotambulika na yanayoshikika katika kuyaendea. Lengo la kwanza tunazungumzia ni ufaulu wa kijana. Ufaulu umegawanyika katika namna mbili. Namna ya kwanza ni ufaulu wa masomo ya secular au masomo kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, na lengo hili la kwanza tutazungumzia ufaulu wa elimu ya dini ya Kiislamu kama special case. Lengo la pili ikiwa ni kuhifadhi Qur'ani, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lengo la tatu ni kumtengeneza kijana au kumjenga kijana kuwa na ari na hamasa ya kuitumikia dini yake na kuitumikia jamii yake. Ufaulu wa vijana wetu tunakusudia na ni matarajio yetu kijana ataweza kufaulu kwa kupata daraja la kwanza, la pili au la tatu. Hilo ni katika lengo letu. Lakini lengo la ufaulu katika elimu ya dini ya Kiislamu ni matarajio kijana ataweza kufaulu katika wastani wa alama A au B.
Mkuu wa shule pia amezungumzia upande wa masomo, somo la Qur'ani na kusema somo hilo limepewa kipaumbele.
فإذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى.
ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من قبل أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.
Kwa upande wao, wanafunzi wanaosoma shule hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kilichonipelekea kuja kusoma hapa kwa sababu inafundisha vizuri elimu ya dini, ina mazingira mazuri, pia inawaelewesha wanafunzi vizuri, pia inapelekea wanafunzi kufanya vizuri katika mitihani yake ya taifa. Najivunia kuwa na walimu wazuri, nimepata elimu nzuri haswa katika elimu ya akhera na dunia pia.
Inafaulisha, inasababisha watu wawe na elimu bora, inafundisha elimu ya dini. Kupata elimu ya Kiislamu inaweza ikasababisha nikafundisha watu wengine nyumbani, majirani na watu wengine. Wajitahidi wawalete watoto zao, watafanikiwa na wao pia.
Nawaambia wawalete wazazi, watoto wao waje wapate elimu hii ili waje wawasaidie baadaye.
Nimeamua kumleta mwanangu shule ya Ilala Islamic sababu ni shule ya kimaadili, kimavazi mpaka kimazingira na pia katika imani yetu. Kwa hiyo nimeipenda kwa sababu ya mazingira, maadili pia na vitu vingine vinavyohusiana na dini yetu. Na washauri wawalete katika shule zetu hizi kwa sababu ni za kimaadili na katika malezi kama tunavyoona mazingira ya mavazi na kila kitu. Kwa hiyo wazazi wenzangu, tuwalete watoto zetu katika shule zetu hizi ambazo ni muhimu sana, zinatoa maadili ya kidini ya kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengine ambayo yanahusiana na dini yetu.
Na nilipenda shule kutokana na kusikia matangazo kwenye TV, naona bana, na kuhamasisha. Kuna rafiki yangu alikuwa mwana anasoma hapa, kafanya vizuri mpaka sasa anasoma Mwanza 5 na 6. Kwa hiyo na mie nilivyoona nani ile nilivyoona mwendelezo wa mtoto yule, nikahamasika kumleta mwanangu katika shule hii, na kweli mazingira mazuri na mtoto yuko vizuri tu, hana tatizo.
Ni shule yenye maadili bora, ndio maana nimekuja. Na pia katika ufaulu na mambo mengine ya kuhusu dini.
Nimeamua kuja Ilala Islamic kutokana na malezi yake na kwa ajili ya ufaulu wake. Ndio maana nimeamua kuja kwa Ilala Islamic. Ndio, kwa sababu naweza kufanya vizuri kwa sababu kutokana na malezi yake. Maana mtu anaweza kufaulu kutokana na malezi na mazingira na ufaulu wake kutokana na walimu wa hapa. Nachowaambia mimi waje Ilala Islamic kuwaleta wanafunzi au vizazi vijavyo, kwa sababu wanatoa elimu iliyo nzuri na mazingira yake ni mazuri kwa ajili ya ufaulu wa watoto wenzangu yani.
Tunawakaribisha sana ndugu wazazi. Sisi tupo Ilala, mtaa wa Arusha, Masjid Shafi. Kwa wale wanaotoka maeneo ya mjini Kariakoo, utashuka kituo cha Bungoni ukitumia usafiri wa kawaida, utashuka kituo cha Amana I mean. Na wale wanaotokea Buguruni, Tabata na kwingineko pia utashuka kituo cha Amana na utaonyeshwa au utaulizia bodaboda na kupeleka moja kwa moja mpaka shuleni.
Bado ni nafuu kulipa kwa
Ada zetu ni nafuu, nafuu sana, na zinalipwa kwa awamu nne, kwa maana ya kwamba tunalipa kidogo kidogo ndani ya awamu nne. Ada zetu ni nafuu sana na ni rahisi.
Mlete mwanao Ilala Islamic kwa
Education is guidance.
Bana, kuna ile nani ile imeandikwa pale chini pale.